Nchi hii idadi kubwa, mamilioni ya Watanzania wako katika dini mbili kubwa, wako katika dini ya Kikristo na katika dini ya Kiislamu, sawa? Nachotaka kuelezeni kwamba sisi kama Waislamu, kwa upande wetu sisi tumekubaliana kwamba kura zetu zote Waislamu tutampa Tundu Lissu. Huu ndio mwelekeo wa kura zetu. Kila Muislamu ambaye ananisikiliza, tarehe 28 atakaenda kupiga kura ya urais, anapiga kura kumpigia mgombea urais kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Tundu Lissu. Mimi nasema hivi, huyu kuwa rais haina tatizo. Tatizo litakuja kwenye kutangazwa. Lakini na hilo nalo litakuwa tatizo kama wananchi hamtasimama imara. Lakini mkisimama imara atatangazwa. Sasa nataka katika kikao cha leo tule kiapo kwamba kama tutampa kura zetu, basi asipotangazwa sisi tutahakikisha kwamba anatangazwa.
Mimi nikiwa ni muhadhiri mkuu na ndugu zangu, hizi taarifa tumezisikia jana. Hatuna taarifa yoyote kwamba tumekaa kikao na Muislamu au Waislamu tukakubaliana kula zetu tumpe mtu fulani. Kwa sababu hauwezi ukaibuka tu ukawaambia watu Waislamu tumpe mtu fulani bila mikataba na makubaliano. Kwa hiyo hilo tunakanusha. Tunakanusha kabisa, hatuna mkataba na mtu yoyote. Sisi mkataba wetu tunaujua ni Watanzania wote kwenda kupiga kura kwa kiongozi watakayemuona anafaa kuiongoza nchi hii na atakayeleta amani, na kwa sababu bila amani hatuwezi tukafanya ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Na bahati nzuri kuonyesha kwamba ni muongo, hakulieleza katika maelezo yake kwamba mkutano huo ulifanyikia wapi wa hayo maamuzi kwamba Waislamu wamekubaliana eti tarehe 28 ya mwezi wa 10 siku ya uchaguzi Tundu Lissu ndiye chaguo la Uislamu. Jambo hilo hakuna, ni uongo. Na uongo katika Uislamu ni katika madhambi makubwa 7 aliyoyaelekeza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kuna Waislamu waliokaa kikao chochote wakakubaliana juu ya hili, na kama ingekuwa inawezekana hilo, basi angetutangazia mkubwa wetu katika uongozi, yani mufti wa nchi hii, mufti wa Tanzania, Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, yeye ndo angeweza kutamka kwamba tumchague nani, lakini pia hawezi kusema hivyo.
Yeye binafsi tu kwa maslahi yake ametamka tamko hilo, lakini kama hilo halitoshi, amesema huyu ameshakuwa rais, kuonesha kwamba yeye hana utaalamu na siasa, wakati yule ndio anagombania kuwa rais. Kama hilo halitoshi, amesema huyu kuwa rais kashakuwa tatizo kutangazwa wakati tume bado haijahesabu kura. Kama hilo halitoshi, amesema kutangazwa si tatizo, tatizo nyinyi wananchi mtaogopa kupambana ili huyu atangazwe. Anaandaa wananchi waingie kwenda kumwaga damu. Mtu huyu ana madhara makubwa kwenye jamii.
Atuonyeshe mikataba yote inayoonyesha na vikao walivyokaa na makubaliano waliyokubaliana. Sio yeye Ponda Issa Ponda amekaa na mke wake na watoto wake nyumbani azungumze kwa niaba ya Waislamu wote. Haikataliwi Muislamu kama Muislamu kwa niaba yake yeye mwenyewe na familia yake, kama ni hivyo atueleze, lakini sio aseme kwa niaba ya Waislamu wote.